Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma ja'alnaka ala shari'atin fattabi'ha thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuko katika tarhib ya mwezi mtukufu wa Rajab, Rajabul Asab, moja kati ya miezi mitukufu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameisharifisha ndani ya Al-Qur'anul Karim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Ikawa moja ya miezi minne mitukufu ni mwezi wa Rajab, kama alivyobainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutambia thalathun mutawaliyatun wa Rajabu mudhara, miezi mitatu katika hiyo arba'atun hurum, mitatu imeandamana kisha na Rajab ya Mudhar, na ndiyo ambao kwamba twaingia au tushaingia. Alikuwa ni ansab tuyazungumzie au tuzungumzie mwezi kama hunu, kwa nini umekuwa ni mtukufu na mazaya ambayo kwamba yapatikana ndani ya mwezi kama hunu. Lakini kwa kuwa tumekabiliwa na jambo kesho kutwa tarehe 14, Valentine Day kama yusammunaha, Eidul Hubb, Waarabu waita Eidul Hubb, idi ya wapendanao, Valentine Day. Sasa hii ni Valentine Day, hii ni kimiongozo ya Kiuislamu yatuambia nini? Je, Muislamu yuwaruhusika kusherekea Valentine Day? Eidul Hubb, Uislamu, misingi ya Uislamu, kwa mtu anayempenda atakiwa kila siku afanye tajdidul hubb, kuyafanya mapia na kuyazidisha yale mapenzi. Uislamu hauna siku maalumu ya kumfanya au iwe ni Eidul Hubbi, iwe wewe ndo ile siku ile ndo wadhihirisha mapenzi yako kwa yule unayempenda, na hasa mke wako, ndo sheria iliyotuambia. Lakini siku kama hii si siku ya mke wako inavyochukuliwa, ni siku ya wapendanao. Asili yake ni nini? Tutaelezea mwisho ilikujaje na asili yake na mwaka iliyoanzishwa, lakini kidogo tuelezee baadhi ya nukat ambazo kwamba itakuwa zafungamana na maudhui haya yetu ya leo. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameijalia dini ya Kiislamu na ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo umma bora. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Nyinyi ni umma bora, mumekuwa ni umma bora. Ukhrijat linnas ay udhhirat, ulodhihirishwa kwa watu. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sasa nasi ya Qur'ani imebainisha kwamba ummati Muhammadin ndiyo umma bora kuliko umma zote zilizotangulia, wa bil maana kwamba dinul Islam, inna dina inda Allahi alislam, Ndiyo dini inayotakiwa kila mmoja aiabudu, kila mmoja aifuate dini kama hii ya kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika miongoni mwa asbabul khairia ni kwamba tu'minuna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Lakini sipo ninapopataka hapa, tuangalie mbele. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia, walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonesha sura ya itibaa, kina nani ambao kwamba wafaa waigwe. Walau amana ahlul kitab, baada ya kuwa ashatuambia sisi kwamba ni khairu umma, kisha walau amana ahlul kitab, lao hawa ahlul kitab walengemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, bimaana wangeuamini hunu Uislamu, wangeliufuata hunu Uislamu, lakana khairan lahum, bimaana na wao walengekuwa ni watu bora. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonesha au inayuwaonesha ahlul kitabi na adiani zingine kwamba dini ya kuigwa, dini ya kufuatwa ni dini ya nani? Ni hii ni dini ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Lakini sisi tumekwenda bila aksi tamaman, tumekwenda bila aksi tamaman. Mola yuwaambia kwamba Uislamu na ummati Muhammad ndio umma bora, kwa hiyo sisi ndio tufuatwe. Lakini sisi tumefanya dini ya ahlul kitab au adiani zingine na miondoko ya wengine ndiyo miondoko bora, ikawa sisi tuyafuata mantiqiyan, bimaana walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum, inakuwa sasa kwa kuwa hawakuamini kwamba ni shari kwao wao, na sisi lau tutafuata miendeko ya wale wasiokuwa Waislamu ahlul kitabi itakuwa ni shari kwetu sisi, na ndiyo jambo ambalo kwamba Waislamu leo tuko nalo. Hatuoni miondoko ya kuifuata isipokuwa ni mienendo ya Kiyahudi na mienendo ya kiahli kitabu. Ummati Muhammad ndiyo umma bora na ndiyo ambao kwamba watakiwa kufuatwa. Hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, ama tarlauna an takunu ruba ahli aljanna, hivi hamuridhii nyinyi ummati Muhammad kwamba muwe siku ya Kiyama nyinyi ndiyo robo ya watu wa peponi? Lau watu wa peponi wote wagawanywa, basi iwe robo nzima itachukua ummati Muhammad. Ibn Mas'ud asema fakabbarna wa hamidna, tukapiga takbir na tukamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba rubu ya ummati Muhammad ndio rubu ya watu wa peponi itakuwa ni ummati Muhammad. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia tena, ama tarlauna an takunu thulutha ahli aljanna, hamuridhii nyinyi muwe ni thuluth ya watu wa peponi? Ibn Mas'ud asema fakabbarna wa hamidna, tukapiga takbir na tukamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, inni la arju an takunu shatra ahli aljanna, mimi natarajia nyinyi ndiyo mutakuwa nusu ya watu wa peponi, itakuwa ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume ambaye wasaukhbirukum an dhalik, wacha niwaelezee, nitawapatia habari kwa hilo. Akamwambia mal muslimuna fil kuffar illa kashi'ratin baydaa fi thawrin aswad. Asema Uislamu kwa makafiri ni kama mfano wa paku jeupe kwa ng'ombe ambaye kwamba ni mweusi, kila mmoja yuwavutiwa na lile paku jeupe. Kwa hiyo ina maana kwa hadithi hii ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwaleta matarajio kwamba watu wataingia sana ndani ya Uislamu, na ndio mpaka akaja akasema shatru ahli aljanna ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu dini ya Muhammad ni dini ya watu kuvutika kiakhlaq, kimaadili. Ni dini ya Muhammad, ni dinu lislam, ndio dini ya watu. Kasharatin bayda fi thawrin aswad. Wewe pindi ukimwona ng'ombe mweupe kisha ukaona anajipaku leupe, huwa maangalizi yako yote yako kwenye lile paku jeupe. Ndio Uislamu. Na waangalizi kila mmoja, awe Muislamu awe si Muislamu, Wote wanaangalia Uislamu na wanafuata mienendo ya Kiuislamu. Bali nchi za kimagharibi walioendelea sana waliwahi kutamka maneno wakasema, sisi hatutofuata i'tiqadati za Muhammad, lakini akhlaqi za Muhammad tutazifuata 100%. I'tiqadati kwamba Mungu ni mmoja, lazima tuswali, hizi hatuzifuati, lakini akhlaq na maadili ya mtume haya tutayafuata. Illa kash'ratin baydaa fi thawrin aswad. Kwa ummati Muhammad ndiyo umma bora na dinul islami ndiyo dini ya sawa, ndiyo yatakiwa iigwe, sio Waislamu kwenda kuiga mienendo ya watu wengine. Pili, tufahamu kwamba makaidu ghairi almuslimin, vitimbi vya wasokuwa Waislamu, mbio za wasokuwa Waislamu, mbio za Mayahudi, mbio za Manasara, ni kuwatoa Waislamu ndani ya Uislamu. Wa hadha thabitun binassi alquran, na hili limethubutu kwa nasi ya Quran. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wadda kathirun min ahli alkitabi, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Wadda kathirun min ahli alkitab, wametamani wengi kutokamana na ahlul kitab, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada, lau watawarudisha nyinyi baada ya kwamba kuwa mumeamini, waregeshe muwe makafiri. Hasadan min indi anfusihim, kwa hasad ambayo kwamba yatokamana ndani ya nafsi zao. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia kwamba lengo na hamu ya makafiri ni kuwatoa nyinyi katika Uislamu, kuwaingiza katika dini zao. Hasadan min indi anfusihim, si kwamba ati hawaikubali dini ya Uislamu. Mola atubainishia sababu ni sababu gani? Hasadan min indi anfusihim, ni kwa sababu ya hasadi tu, hakuna lingine. Na ndio mbinu mpaka sasa zinazoendelea kuwatoa watu katika Uislamu, kuwaingiza katika dini ambayo kwamba si ya Kiislamu. Hasadan min indi anfusihim, kwa mbio za wasokuwa Waislamu, mbio za Mayahudi, baada ya kuona Uislamu ni kwamba ni kasharatin baydaa fi thawrin aswad, wajaribu na hili kwamba shi'ratun baydaa kuifuta ili watu wasivutike na Uislamu. Na ndio tukaletewa kile sampuli ya vitu, ikawa mtu ikawa ni Muislamu jina tu, lakini mienendo ya Kiislamu hana. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia, walan tarla anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika Mayahudi na Manasara mpaka mufuate tabia zao, mpaka mufuate mila. Hawatoridhika. Lan harfu nasbin, harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal. Wenye nahau watuambia kwamba ni harfu ya kupinga na ni harfu ya kunasibisha, wastiqbal, yani na mbeleni huko. Si, wajua lan ni tofauti na lam. Ukitumia lan katika lugha ya Kiarabu haina maana ya sasa hivi peke yake. Mimi nikisema lan yakhruja Zaidun, hatotoka Zaid, sahihi na zama zitakazokuja hatotoka Zaid. Na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala alitumia lan wa lan tarla anka alyahud, hawatoridhia. Kwa hiyo ni mfumo ambao kwamba ulikuwepo nyuma walikiutumia, na ndio mbinu yani hamu yao, na mpaka sasa na zama zitakazokuja. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwa alhuda, hawatoridhia manasara mpaka mufuate mila zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ya Sa'id Al-Khudri atuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, latattabi'anna sunana man kana qablakum shibran shibran wa dhira'an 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 hatta law dakhalu juhra dhubbin taba'tumuhum. Asema La tattabi'anna, Mtume asema mutafuata, mutafuata sunana man kana qablakum, suna za walokuwa, mienendo ya waliokuwa kabla yenu, shibran shibran, shiburi kwa shibri ni namna hii, shibri kwa shibri, dhiraan wa dhiraan, yani hatua kwa hatua, dhirani kiasi pengine ya nusu mita tu. Yani Mtume atuonesha kwamba tutawafuata sana hawa Mayahudi, kisha atuambia hatta lau dakhalu juhra dhubbin tabatumuhum, mpaka waje waingie Mayahudi katika tundu au shimo la yuru mburkenge, tabatumuhum, mtawafuata. Yani kwamba sisi itakuwa hamu yetu ni kuwafuata Mayahudi. Na naam, wasadaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema kweli, na ndiyo tulivyo leo maashira almuslimin. Watu hawana haja tena ya Uislamu, watu wamebakia ni Waislamu jina Umar, Abdallah, Ali, lakini mienendo si mienendo ya Kiislamu. Hamu zetu, mienendo yetu ni kuwafuata hawa wasokuwa Waislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba ni Mayahudi. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, humul yahudu wan nasara, hawa ambao kwamba wanasema sunana man kana qablakum ni Mayahudi na Manasara. Mtume akamwambia faman, ni kina nani kama sina Mayahudi na Manasara? Hakuna wengine ambao kwamba itakuwa hamu yenu nyinyi ni kuwafuata isipokuwa ni hawa Mayahudi na Manasara. Jambo la tatu, nukta ya tatu ni kwanza tufahamu uharamu wa kujifananisha na wasokuwa Waislamu, na hili tulikuja tulikalizungumzia si kitambo, ikawa ni maudhui kamili ya uharamu wa kujifananisha na wasokuwa Waislamu. Mola atuambia thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, tukakujalia yula sheria katika dini, fattabi'ha, ifuate, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, na usifuate matamanio ya wale ambao kwamba hawajui wanachokifanya, ambao kwamba ni Mayahudi na Manasara na adiani zingine. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tufuate mienendo ya kidini ya Kiuislamu na tusifuate mienendo ya dini nyingine yoyote ile. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kujifananisha na watu basi na yeye ni katika wao. Maashara almuslimin, Eidul Hubb, Valentine hii ambayo kwamba tuizungumzia na ndio maudhui yetu ya leo. Kwenye mitandao wanavyoelezea insaha au lam yasih, ni kwamba Eidul Hubb ni idi ilikuwa kwa kitambo sana. Idi ilikuwa kitambo sana, kabla hajazaliwa Mtume kwa karne 3 ama 4. Ni idi ambayo kwamba iliasisiwa mwaka wa 270 miladia na sasa tuko mwaka wa 2021. Hii ni idi kuanzia mwaka wa 270, Mtume amezaliwa mwaka wa 650 la usikosei miladia. Sasa ni kabla Mtume hajazaliwa kwa kurun. Hii ni idi iliyokuwepo, ndio hiyo la tattabi'anna sunana man kana qablakum. Asili yake ilikuwaje? Sijui kwamba huyu Qadis Valentine kwamba aliuawa, na kwa sababu yeye aliuawa kwa sababu alikuwa yani yajri uquda zawaj, alikuwa akipitisha vifungu, yani alikuwa akiwaozesha watu, na mfalme wa kipindi kile alikuwa hataki watu waoane, ataka watu wazini tu, kwa sababu watu wakioana watawashughulisha na vita, hawatokwenda kupigana. Waruma hao Ruman hawatokwenda kupigana. Sasa ikawa hataki watu waoane, basi huyu Qadis Valentine ikawa sasa yeye yajri uquda zawaji sirran, akipitisha akiozesha watu kwa siri, akafungwa. Baada ya kufungwa akauliwa. Insaha kwamba ndivyo hiyo tarehe au sio makusudiwa, lakini tuangalie kwamba asili ni ya kina nani? Ni ya Manasara. Hii ni Eid. Idi hii ni ya Manasara. Ikawa sasa shiari yao, na aliuawa tarehe 14 Februari, ikawa shiari yao na kukumbuka ile siku ikawa ni siku ya wapendanao. Ikawa sasa watu huvaa nguo nyekundu, hupelekana maua mekundu. Ilikuja ikaondoka hii ni Eid wanavyosema wenye tarikhi, kija ikaja ikahuishwa tena. Kwa ni Eid ya ghairul muslimin, ni Eid ya wasokuwa Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia la tattabi'anna sunana man kana Qablakum, Mtume watukataza kufuata mienendo ya wale ambao kwamba waliokuwa kabla yetu, na waliokuwa kabla yetu ambao kwamba walikuwa kusudia Mtume ni Mayahudi na Manasara, kwa sababu watu walimuuliza masahaba, faman ya Rasulallah, alyahudu wan nasara? Mtume akamwambia faman, ni kina nani kama si wao? Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikimalizia, alipoingia Madina aliwaambia Ansar na Mayahudi kwamba jina ilaykum au ji'tu ilaykum walakum yaumani talabuna fihima, nimewajilia nyinyi Madina na muna siku mbili ambazo kwamba mwacheza ndani yake, bimaana idi zao, muna siku mbili mwacheza ndani yake. Mtume akazibatilisha zile Eid, akamwambia laqad abdalakumullahu khairan minha Eidun nahri wa Eidul fitr, Mola amewabadilishia, bimaana zile ziondoweni suna na mankana qablakum, sunna za kijahilia. Na moja ya sunna za kijahilia ni Valentine Day. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazifuta idi ambazo kwamba zilikuweko kabla ya Uislamu, akazifuta idi kama zile, na idi aliyoithubutisha ni ile siku aliwapata Mayahudi wafunga, akauliza kwa nini mwafunga? Akamwambia ni siku ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwokoa Sayyiduna Musa na vitimbi vya Firaun. Mtume akasema nahnu ahaqu bi Musa, lakini Mtume katika kuifunga ile siku pia akabadilisha ili kusudi kupatikane mukhalafatul yahud, ipatikane ile kukhalifiana na wasokuwa Waislamu na Mayahudi. Kwa maashara almuslimin, Valentine Day kimisingi ya Kiislamu ni haramu mtu kusherekea. Ukisherekea, ukiweka status, wajua kusherekea kuna sampuli nyingi, si lazima umpeleke mtu zawadi. Siku hizi kuna kuasi kinjia za kishortcut, kuna kuasi kinjia za kishortcut, kama vile kuna taa za kishortcut, basi pia kuna kuasi kishortcut. Pindi ukiweka hadithi kwenye status katika WhatsApp yako au ukiposti kwa Facebook, huwa umefanya taa ya shortcut. Mtu atasoma, mtu atanufaika. Na vile vile ukiweka status za batili, basi umeasi kishortcut, na Mola atakuadhibu na Mola atakuuliza kwa hilo ulilolifanya. Leo tutaweka status, mtu atamweka mtu anayempenda, kisha andike happy sijui Valentine Day, au kumpelekea maua mekundu, hata kama ni mke wako, hata kama ni mke wako, kusherekea naye kwa kuwa ni Valentine Day ni haramu. Mke wako yatakiwa kila siku ufanye tajdidul hubb, haina siku maalum. Kila siku mpelekee zawadi, kama ni nguo kila siku mpelekee, kama ni maua umpelekee, lakini si kwamba ati kuna siku maalumu na siku maalumu hakuna ulioiona isipokuwa ni Valentine Day, itakuwa washerekea Valentine Day na ni haramu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza juu ya hili. Mola tuwafikie kwa haya tuliyosema, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.